Alipo mama, baba lazima awepo. Alipo baba, mama lazima awepo. Nadhani hii ndo slogan ya sasa hivi ya Nandy pamoja na Billnass. Wawili hawa bwana hawataki mchezo. Toka wamefunga ndoa, kila sehemu wanapokwenda basi mara nyingi utaona pamoja. Ikiwa kwenye party, ikiwa kwenye shughuli tofauti tofauti, hakuna kumwacha mwenzake. Anyway, sasa hivi Nandy yuko zake Afrika Kusini na tuliona yeye ndo alitangulia kupost kwamba yuko Afrika Kusini. Tukajua pengine labda amekwenda peke yake kwa shughuli za kikazi na nini. Lakini siku mbili baadaye pia tunaona Billnass naye anashare clip akiwa Afrika Kusini. Na sasa hivi ameamua kutuonyesha kabisa kwamba tupo Afrika Kusini na tupo wote. Alipo mama, baba yupo. Mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo wameposti hiyo video wakiwa wanakula mitaa mbalimbali ya South Africa kule, alafu fresh kiroho safi. Kwa hiyo mambo ni safi yani. Alipo baba, mama yupo. Na ndio maana ametuachia hiyo video ambayo unaitazama hapo wakiwa wanakula mitaa yao kule Afrika Kusini na nini. Tunafahamu kabisa kuna tetesi ambazo kwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, mara Billnass amezaa na huyo kuitwa Hamisa Mobetto, ule mtoto ambaye amezaa na Diamond Platnumz, tumekuwa akimfananisha na nini. Maneno yakazuka mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba akasema bwana hata bibi Nandy mwenyewe hajapenda kuyasikia maneno hayo, na ndio maana anakuwa anatumia nguvu kubwa pia kuwaaminisha watu kwamba jamani, hapa hakuna jambo, Billnass ni wa kwangu. Kwa hiyo mambo ya kuniwazia kwamba amezaa nje ama aliwahi kuzaa na Hamisa Mobetto, hebu mtulize midomo yenu, hizo habari hazipo. Billnass nimezaa naye mimi. Kwa hiyo kama kuwafunga watu midomo hivi ili waache kuwaongelea na waendelee na maisha yao, ndoa isije kaharibika, bado mbichi kabisa, mambo ndio yako hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo tuko nayo, kusema sasa vibaya tukusogezee wako zao Afrika Kusini, nadhani wako kwenye ajili ya shopping na nini, mbali na shopping pia, lakini pia watakuwa wanafanya kazi zao za kimuziki. Tunajua tena mara nyingi South Africa imekuwa ni moja kati ya machimbo ambayo wasanii wengi wa Bongo wamekwenda kule kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, lakini pia kupata uzoefu tofauti tofauti, kutengeneza video na shughuli nyingine nyingi za kimuziki. Subscribe hapo, endelea kuwa na Msasa Online kwa story nyingi zaidi.